Ukifanikiwa kufika katika maonesho haya ya kimataifa ya Nane Nane hapa Nzuguni jijini Dodoma, usikose kutembelea banda la Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania (TALIRI). Ukifika hapa utapata elimu kubwa kuhusiana na masuala ya mifugo. Na hapa ninakusogezea mkurugenzi mkuu anayesimamia taasisi hii iliyopo chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
TALIRI ni taasisi ya serikali ambayo imeanzishwa kwa sheria ya Bunge mwaka 2012, ikiwa na jukumu kubwa la kuibua teknolojia bora za mifugo, lakini pia kuzitathmini na kuzisambaza kwa wadau. Mwaka huu 2025 tupo kwenye viwanja vya maonyesho ya Nane Nane hapa Nzuguni, tukiwa kama wadau muhimu wa sekta ya mifugo, na tumekuja na teknolojia kadhaa ambazo zimegawanyika katika makundi mawili. Sisi kama taasisi tunazalisha mifugo hiyo pia na kusambaza. Tunasambaza kwa bei tunaita bei ya ruzuku. Kuna bei za soko, sisi tunauza kwa bei ya ruzuku. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kuhakikisha kuwa kila mdau anapata mifugo yetu. Kwa mfano, kwa upande wa ng'ombe wa Mpwapwa wanapatikana katika kituo chetu cha TALIRI Mpwapwa. Ni kituo cha TALIRI kinaitwa Mpwapwa, ng'ombe alipewa jina la kituo. Lakini kwa upande wa mbuzi walioboreshwa wanaitwa Malya, kuna kituo cha Mpwapwa, kuna kituo cha Kongwa, kuna kituo cha Mabuki, lakini pia tuna kituo cha West Kilimanjaro kipo wilaya ya Siha. Kwa upande wa kuku tunawazungumzia kuku walioboreshwa aina ya Horus, hawa kwa sasa hivi wanapatikana kituo kimoja tu TALIRI Naliendele, lakini ndani ya muda mfupi, hasa tukishamaliza utafiti wetu, tutasambaza kwenye vituo mbalimbali ili tuweze kusaidia katika kusambaza, ikiwemo pia kuwa na eneo la usambazaji wa teknolojia katika hivi viwanja vya Nane Nane Nzuguni ambavyo ni vya kimataifa. Kwa hiyo tutakuwa na miundombinu ya kudumu. Fanikiwa kusajili mbegu aina 5 za malisho. Sasa hivi kama TALIRI tupo kwenye uzalishaji kwa wingi, wazungu wanasema mass production. Lakini lengo letu kubwa ni kuhakikisha kuwa tunazalisha kwa wingi mbegu mama, na baada ya hapo tutawatumia wadau mbalimbali ambao tutawapa mbegu mama sisi kama TALIRI ambazo zina ubora ili waweze kuzalisha na kusambaza kwa wafugaji kwa ajili ya kilimo cha malisho. Sisi kama taasisi hatuwezi peke yetu kufanya hilo. Nafikiri hili lipo katika sekta mbalimbali, lazima wahusishe sekta binafsi katika usambazaji wa teknolojia kwa kuwahusisha katika kuzalisha na kusambaza. Sisi kama TALIRI tutabakia kama wadhibiti ubora kwa kuwa na mbegu mama. Tukiona hiyo mbegu tayari imechafuliwa, basi tunawapa mbegu mama mpya. Tumekuja na teknolojia inaitwa weighing solution. Weighing solution, weighing inamaanisha ya kupima uzito. Lakini sasa mtambo tulionao una shughuli zaidi ya moja. Unapima uzito lakini una shughuli zingine nyingi mno. Kwa hiyo unapima uzito lakini pamoja na kutunza kumbukumbu aina mbalimbali zikiwemo za uzito, kumbukumbu za uzalishaji, lakini utambuzi wa huyo mnyama. Na sifa moja kubwa ya teknolojia tulionayo mwaka huu, mnyama akipimwa, tuseme katika maeneo ya Nzuguni, mtu yoyote ambaye ameunganishwa kwenye mfumo anaweza kuona sehemu popote, sehemu yoyote alipo duniani. Kwa mfano, TALIRI ina vituo 8. Ikitokea mfugo anapimwa katika mojawapo ya kituo, mimi kama mkurugenzi mkuu nikiwa makao makuu pia naweza nikaziona zile takwimu pale pale nilipo. Mfugaji anaweza akapima mifugo yake hata kabla hajaenda nao mnadani. Kwa hiyo akajua uzito wa mfugo anaenda kuuza, na mwelekeo wa wizara ni kwamba tutaanza kuuza mifugo yetu kwa kufuata uzito, kwa kufuata kilo, sio tena kwa watu kukubaliana bei kwa kumwangalia mnyama. Kwa hiyo teknolojia itakuwa ni msaada mkubwa sana.